Knackboy, karibu sana katika channel ya Knackmaker. Leo nitakwenda kuonyesha biti hii hapa jinsi nilivyotengeneza kwenye FL. Ni ya Mbosso ambayo wameambia hivi.
Assalamu alaikum ya habib. Assalamu alaikum ya habib. Uhali gani wa
Embrace the vibes.
Habib. Uhali gani wa hali? Kusalimu wa hali. Habibi wa hali. Mi mzima wa shwari.
Nafanya hivi kwa sababu mashine yangu ni nzito, ya inasumbua, ina ganda ganda. Kwa hapa nafanya hivi kukuonyesha huku ili uelewe ina soundije beat yangu na beat yao ina soundije.
Embrace the vibes.
Wow. Ya, nitakuonyesha nimetumia plugins gani mwanzo mwisho. Subscribe channel yangu ili tuendelee na kazi. Ya mtu umetumia nini? Ya sound siku nyingine kama hiyo aitumie kwenye nyimbo yake au ni aje, ajue gani. Kwanza kabla sijaonyesha umesubscribe kwanza, uniambie umesubscribe? Wewe hapo umesubscribe wewe? Nilianza na kodi anyway. Kodi. Hii ndio code kwa kama then kuna hii ya kama unavyoona, hivyo ndio tu ambavyo nilianza navyo. Next nilifuata bass ambayo ni bass ni ya hypersonic sub bass kama unavyoona. Nilichokifuata ni hiki hapa. Hiki hakikuwemo kwenye hii beat, yaani hakikuwemo kwenye beat original ile ya Mbosso kabisa. Hiki hapa nilikitengeneza mwenyewe ya because beat za Riser zinajulikana na instrument napenda kutumia, kwa hiyo nilitumia instrument kwa kuwa alitumia hata kwenye Kwangwaru. Kisikia vizuri kiko kwenye, but kulingana na muda onyesha jinsi nilivyo mix. Subscribe butu ili kupata vitu vingi zaidi, na kujua vitu vingi sana kuhusu kumix pia ya so ukiangalia hii hapa ni hii hapa Orgasm ndo nimetumia kama unavyoona, ikiwa pamoja na mwenzake huyu Contact. Wao biti vinanda vingi vilivyosikika wametumia wa mwenzake na huyo hapa sana Audio Brace of Anatolia, but ipo nyingine inaitwa String of Anatolia, ndio ina zile nani zenye kupitch zile kama ya, ngoja nikuonyeshe mfano ambazo nazizungumzia.
Takhazimu. Sasa wao walitumia za String of Anatolia. Ipo String of Anatolia, unaweza ka download tu, na hata ukihitaji naweza nikakutumia link kama unahitaji ambayo walitumia hii hapa. Mimi sijatumia kwa sababu ninayo, lakini sijatumia kwa sababu kompyuta yangu ni nzito. Kwa hiyo nilimix hapa solo, nilitumia ambayo hii nyepesi, inaweza kutumika kwenye RAM 1 GB. Yeah, mi laptop yangu ina 1 GB RAM, so kama unasema tatizo mashine yangu ni nzito, samahani sana kidogo kwa sababu mashine ni nzito. Yeah, nataka kuonyesha kwenye percussion, hiyo ni kwenye upande wa drums. Nilianza na snare hii hapa, ya naita ni my best snare, naipenda sana kuitumia. Nimemix kutengeneza sauti ya tofauti kidogo. Ya, kama unavyoona, nikaja nikaweka na clap, then nikaweka kick. Cha mwisho nilichoweka nilidouble ni hapa kitu kama konga. Hii haina nguvu, kwa hiyo niliongezea na nyingine ambayo ni hii hapa, ambavyo drum kit tu peke yake zili sound hivi. Tukiadi chord kinachofuata na naona
Uhali
play na nyimbo original, sikilize.
Uhali gani wa hali.
Kama unavyosikia hicho kiko tofauti kidogo, kwa sababu wao walitumia String of Anatolia, mimi nimetumia solo. Solo hiyo solo imeandikwa solo au Takhazimu. Hiyo plugins ukihitaji naweza tukaangalia tunafanyaje, kwa sababu mimi nilinunua hiyo sogei free kabisa, free but takugei kwa sawa na bure, au kama una plugins nzuri ya unique naweza nikakugei hii free, ukanigei na wewe yako ya tukafanya exchange. Cha msingi wewe tu subscribe, kubadilishana vitu vingi mimi na wewe, na kufanya mambo mengi zaidi, kuzungumza vitu vingi zaidi kuhusu mziki. Lakini usisahau kuchukua namba yangu hapo kwenye description ili unitafute tuzungumze mambo mengi nini nini, kama unahitaji mbadala wa program nini nini fresh.
Assalamu alaikum. Uhali gani wa uhali gani wa hali.
Ya mimi hapa
Embrace the vibe. Embrace.
nimeongeza hicho ten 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 kama cha kwenye kongo, kwa sababu beat ilikuwa inasikika kavu, kwa sababu na post mtandaoni, mtu akisikiliza atasikia kama nimepiga ni percussion tu. Kwa sikupenda hiyo ni kama percussion tu, kwa sababu haina sauti. Hii hapa inanoga kwa sababu ina sauti.
Ila kiukweli hamna vinanda vingi, yani ni pad ambayo kwa chini sana huwezi ukaisikia kwa kawaida, inatakiwa sana ndio utapata kujua kama huko kuna kodi zina play, kwa sababu wanazishusha sana, zina play kwa mbali. Na kitu kingine, instrument wametumia string of Anatolia sana, fruit nini, japo fruit imetumia hii hapa, sio hii, hii hapa ya Breath of Anatolia. Sasa ukiplay hii hapa bila kinanda haiwezi, kwa sababu hii haiwezi kufanya au bila kumix sana, na si kutaka ni normal tu, vitu simple ambavyo najua haviwezi vikaifanya yangu scratch sana, na hata hivyo naona na scratch, but time to time taongeza ubora. Wewe cha msingi subscribe kwanza, view nini, kujifunza. Yeah, mwanzo ni mgumu, si unajua tena. Yeah, subscribe, karibu sana kwenye channel yangu. Nilikuwa sijakukaribisha mwanzo, but kitu kingine, ukihitaji biti yoyote katika albamu ya Mbosso niambie, biti ninazo tayari, but zingine sitaposti kwa sababu ya mimi mwenyewe tu nimeamua nisiposti. Kama hii Insha Remake ninazo biti zote kwenye albamu nzima ya Mbosso, hata ya Harmonize. Kwa hiyo ukihitaji unaweza ukanicheki tu nikakutumia free, sitakudai chochote.
Embrace the vibes.
Kama unavyoona, so ukihitaji ni free tu nitakusendia. Kwa hapa naona niishie hapa. Kama una swali lolote unaweza ukani, nafikiri vyote nitakuonyesha. Maana hasa hasa katika vinanda mimi nimetumia hiyo solo, wao wametumia string of Anatolia. Sound ziko tofauti, zote ni nzuri but sound ziko tofauti. Wewe kama una kompyuta kubwa unaweza kutumia hiyo string of Anatolia, na ukihitaji link naweza nikakutumia pia. Asante sana kwa kuwatch video yangu, subscribe video yangu, na hii tutorial ni kwa ajili ya wabongo tu, labda na Wakenya ambao wanajua Kiswahili. Mimi kuongea Kiingereza kwenye tutorial hapa imekuwa jau kidogo. Nafikiri tutorial zinazokuja zingine nitajaribu kuzungumza Kiingereza, sababu ni muda sana sijazungumza Kiingereza hapa. Naweza nikapiga block yani hapa watu wakanicheka, nishaona tu. Unyama sana, basi tufanye unyama sana au subscribe, utapata vitu vingi sana sana sana, utashare na mimi vitu vingi sana ya, kwa sababu wote tunaenda level, na ukipata kazi yoyote ni unaweza tukashare tu, ukanitumia data tukafanya kazi ni fresh ya, mradi unilipe tu kiasi chochote, tunafanya kazi, tunatengeneza beat, kila kitu tunamaliza. Asante.